A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume sallallahu, rehma na amani ziwe juu yake. Ndugu zangu wafuatiliaji na watazamaji wa darasa zetu hizi za Jifunze Qur'an kwa njia ya Braille, na wakaribisha tena katika kipindi chetu kipya. Insha Allah, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi. Somo lililopita nilielezea kwa ufupi kuhusu haraka ya kasra na nikajaribu kueleza kwa ufupi. Insha Allah leo nitafafanua ili kupata kuielewa zaidi haraka ya fatha na baadhi ya mifano insha Allah nimekuja nayo hapa mbele ili uweze kukusaidia katika namna gani ya kujua namna gani inavyokaa na namna gani unavyotunga sentensi kupitia haraka hii, na insha Allah uweze kufanya majaribio wewe mwenyewe. Kama nilivyokwisha ieleza, kasra kwa mfumo wa Braille ya Kiarabu ni .15.
Walaikum assalam. You okay?
Kasra ni .15 ambayo kwa Kiingereza ni E au kwa Kiswahili pia ni E, ambayo yani katika somo lililopita nimeielezea na nikaelezea namna ya kuandika herufi na namna zinavyofuatanisha. Ndugu mfuatiliaji, tafadhali naomba uzingatie maelezo haya na usifanye kinyume na hivi, kwa sababu katika mfumo wa uandishi wa Braille ya Kiarabu au Braille ya Qur'ani, utakapokosea basi utakuwa umebadilisha mfumo mzima na maana, na hata wewe mwenyewe utapata tabu wakati wa usomaji, au ukimpelekea yoyote katika kusoma ile au kumfundisha mtu, haitoleta maana nzuri na utampa shida. Basi leo insha Allah nimekuja na baadhi ya mifano hapa na jinsi gani ya kuonesha jinsi gani tunaweza tukakaa na kutunga hii kasra inavyofanya kazi katika sentensi au katika neno. Mfano wa kwanza ni neno alima. Alima. Ain ina fatha a, lam ina kasra, ambayo hii lam ni .1 2 3, kisha unaandika .15, inakuwa ni lam yenye kasra, kisha na mim yenye fatha, inasomeka alima, alima, alima. Mfano wa pili ni shariba. Shariba ni shin ra na ba. Shin ra na ba zisipokuwepo hizi haraka ya fatha na kasra, huwezi ukasoma hata ukaandikiwa shin ra ba, utaishia tu kusema hivi. Lakini ili liweze kutengenezeka neno au sentensi ni lazima ipatikane hizi haraka. Ni kama vile maneno ya Kiswahili na Kiingereza, ili yaweze kutengenezeka maana na sentensi ni lazima ziwepo zile vowel au vokali. Kwa Kiswahili tunasema vokali ambayo ni a, e, i, o, u. Kwa Kiarabu tunatumia fatha, kasra na dhamma. Hizi hutumika katika kutengeneza neno na sentensi. Zinapokosekanaga hizi, basi hakika hutapata shida sana katika kutengeneza neno na itakuwa ni vigumu kwako kutambua hili neno.
Na ndio maana nimekuja na baadhi ya mifano kama huu mfano wa shariba, na nimejaribu kuelezea endapo zisipokuwepo hizi haraka. Shariba, shin ina fatha, shin niliyoeleza ni .146 na fatha ni .2, inakuwa ni sha. Kisha tunakuja kwenye ra, ri ni .1235 na kasra ambayo ni .15, tukiunganisha ni sha ri. Kisha tunamalizia na ba .12 na alif yenye fatha ambayo ni shariba. Lakini ukitoa hii fatha na kasra ambazo zimeunganisha hili neno na limeweza kuleta maana nzuri, uweze kusema ni shin ra ba. Umsomee mtu kwa namna hii, mtu atakushangaa na hata wewe mwenyewe hautoelewa na utabaki kuchanganyikiwa nini ina maana ya neno hili ni lipi. Lakini kwa alhamdulillah, hizi haraka na wanachuoni katika fani hii ya Qur'an wamejaribu kutuwekea hizi ili kutuwezesha sisi wasomaji tuweze kusoma katika ustadi ule mzuri. Sentensi nyingine au neno jingine ni jahila. Jahila ni jim, ha na la. Zikikosekana hizi haraka, hili neno tunasema ni jim, ha na la. Lakini ili liweze kutengenezeka neno jahila, kwenye jim tunaweka fatha ambayo inakuwa ni ja, kwenye ha tunaweka kasra ambayo inakuwa ni hi, ja hi, ja hi, na ile lam ya mwisho tunaweka fatha, inatengenezeka jahila. Lakini tukiziondoa hizi haraka tunasema ni jim, ha na la. Kisha tunakuja katika neno jingine nasia. Nasia ni nun, sin na ya. Bila kuwepo kwa hizi haraka ndipo linavyotamkwa hili neno ni nun, sin na ya. Lakini ili liweze kutengenezeka kuwa ni neno la nasia, ni lazima tuziweke hizi haraka ya fatha na kasra. Ndiyo kwenye nun tunaweka fatha ambayo inakuwa ni na, na kwenye sin tunaweka kasra ambayo inakuwa ni si, na si, na ya tunamalizia kwa kuweka fatha inakuwa ni nasia. Nasia. Pia tukija kwenye neno samia, hivyo hivyo samia, tukiziondosha hizi haraka linasomeka ni sin, mim, ya. Lakini ili liweze kusomeka kuwa ni samia, ni lazima ziwepo hizi haraka ambayo ni fatha kwenye sin ambayo itakuwa ni sa, na kasra kwenye mim ambayo itakuwa ni mi, na fatha kwenye ya ambayo itakuwa ni ya. Kwa ujumla linasomeka samia. Ndugu mtazamaji, hivyo hivyo wewe huko nyumbani uliko unaweza ukafanya mazoezi kwa kuchukua maneno na kuunganisha kwa kutumia haraka ya fatha na kasra ili uweze kupata maana na liweze kusomeka neno hilo. Ndugu zangu, msiasite na kuacha kutoa maoni yenu na kucomment kwenye channel yetu hii. Ushauri na maoni ni jambo la maana, na maswali pia yanaruhusiwa, na insha Allah pale kwenye makosa tusisite kukosoana, kwani alkamalu lillah, na sisi wanadamu ni wadhaifu. Insha Allah, billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.